Mshikie nje ya hapa.
Mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Tushangilie neno la Bwana.
Tusifu Yesu Kristo. Tusifu tena. Wandugu wapenzi, kadri tulivyosomewa somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 6 hadi ya 9, na kadri tulivyosomewa kwenye somo la Injili kutoka Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 7, kuna neno limoja ambalo tunalikuta kutoka katika somo la kwanza ambalo tumesikia kwamba njia ya Mungu si njia ya binadamu. Ni maneno ya Mungu ambaye mdomo wake yule nabii Isaya anaambia watu walipokuwa huko Babeli ama Babiloni, na walio wengi walikuwa wakikata tamaa, labda haitawezekana tena kurudi katika nchi yao ya asili ama nyumbani huko Yerusalemu, Israeli. Na ndio maana Mungu anamtuma nabii aweze kutumainisha watu wake ya kwamba mawazo yao si mawazo yake na njia zao si njia zake. Ina maana mawazo yetu sisi binadamu mara nyingi hayaendani na mawazo ya Mungu. Ndio anatuambia tumtafute, bado tukingaliki na muda. Yeye anawaambia kwamba kurudi mtarudi, na kama kurudi mtarudi, kuna kitu ambacho mnapaswa kutengeneza, ni kutengeneza ile njia. Njia ya kurudi ndio tunapaswa kutengeneza. Sasa ndio anatuambia kwamba ni vizuri kila mmoja ajiangalie. Yule aliye mtu mbaya na aache njia zake. Yule yule ambaye anakosa haki naye pia aweze kufuata njia ya haki. Sababu yeyote yule ambaye atamrudilia Bwana, ina maana yeyote yule atatubu, Yeye atamhurumia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo basi Mungu atufungie milango tunapokosa, tunapotenda dhambi. Yeye kenye anatuomba ni kuweza kumrudia kwa njia ya kutubu. Ina maana kukubali uovu wetu, kukubali dhambi tulizozitenda, na yeye yuko tayari pale kutuhurumia. Yeye ni mwingi wa huruma, na ndio maana sisi kama Wakristo, kama wacha Mungu, tutegemee ya kwamba ijapo vifo, ijapo njaa, ijapo shida gani ambazo zinatukabili hapa duniani, kuna siku wale ambao wataacha uovu wao watamuona Bwana ana kwa ana. Kwa hiyo basi Nabii Isaya ametuambia ni wakati sasa kila mmoja kuanza kujiangalia. Hapa wanasema fulani ndio mbaya, wanasema mtu mbaya aache uovu wake, aache mabaya yake, aache njia zake, aache matendo yake mabaya. Ni kwako wewe na mimi tujiulize, wewe uko mtu mbaya ama si mbaya? Ama katika ubaya huo tukiangalia, tunaangalia fulani ndio mbaya, lakini wewe unasafisha nafasi zako, unasema ya kwamba mimi si mbaya. Labda tumehesabu hapa ubaya kulingana na mawazo ya sisi binadamu, tunaona ubaya labda ni yule mlozi, yule mwenye anatiana sumu, ndio ubaya tu. Kila tunapovunja mojawapo ya amri za Mungu, tayari sisi tunafanya dhambi na tunageuka hapo hapo kuwa wabaya, kuwa wachafu. Kwa hiyo tusizani ya kwamba ile dhambi ambayo umetenda kisirisiri, hiyo ambayo nadhani hiyo ya sirisiri unaficha wengine, labda Mungu aione, ni hiyo tu inaweza kufungia njia usipokuungama, usipotubu, usipokiri. Basi wale Waisraeli pamoja na kukata matumaini, mpaka ilifika siku walirudi katika nchi yao ya asili, walirudi nyumbani, kwa maana agizo la Bwana liwezi likaende bure mpaka litimie, likawie mpaka siku moja litimie. Na walirudi katika nyumba yao, katika nchi yao ya asili, na wakaenda tena kulijenga, ijapo tena waliingia katika maovu yale yale. Na katika somo la Injili wanaongea tena kuhusu njia. Njia ni nini? Ni sehemu binadamu alitengeneza ili aweze kupita ndani, aweze kurahisisha safari yake ya kutoka pointi moja kama ndio A anaenda pointi B, ili afike kwa haraka, kwa urahisi, bila shida za ajabu. Na njia hizo ziko aina nyingi. Njia inaweza kuwa ya angani, njia inaweza kuwa ya ardhini, njia inaweza kuwa ya maji. Na sio hiyo njia wanayoongea. Na njia hizo zote zinaturahisisha. Na tulifika nao hapa mwaka wa 96, wanajua jinsi kambi ilivyokuwa. Hakukuwa na njia, watu walikuwa wanapita kama panya, kama kware hivi. Lakini kwa sasa hivi kunakuwa sasa nimero za nyumba, pita hii ndio namba fulani ya barabara, kwa sababu kuna njia na inarahisisha. Ukitoka hapa nenda Electro utafika kwa urahisi. Nenda hapa, toka hapa nenda sehemu nyingine unafika kwa urahisi, sababu kuna njia. Na Yesu yeye anasema mimi ndio njia, msifadhaike mioyoni mwenu. Tunaona vijana wanalalamika kule nyuma yetu kule, wanafadhaika, wengine wanakata matumaini, labda tunapoona mwenzetu hapa ndio mwisho wa maisha. Hapana.
Nitaomba familia mnielewe. Kisha sala ya mwisho Ule uongozi wa kanisa utakuwa mbele, mwili upelekwe kwa mikono. Tumeshukuru msaada wa gari, Mungu awabariki sana. Na kisha ya uongozi wa kanisa unafuata jeneza na hao waimbaji na wale wanaosindikiza mwili wa marehemu. Leo tunasindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha mbinguni, maisha duniani, na sasa anamuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili itakayotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu milele na milele. Amina.
Katolika. Katolika.